Kusubscribe, kulike na kucomment ndani ya Mlimba TV.
Mwenyezi libariki kanisa. Baba. Kanisa yetu laanzishwa 1923 na mapadre Albertoni Ferrero Emilio na Sista Misionari mama yetu Rafaela. Wapumzike kwa amani, wapumzike kwa amani. Oh, Mwenyezi libariki kanisa. Baba, Muumba ulilinde daima. Oh, Mwenyezi libariki kanisa. Baba, Mashamba maaskofu, sitashukuru sana kwa kutoa sakramenti kwa hawa ndugu zetu, mkaona sio vema tuungane na jubilei. Baba, twashukuru sana, waumini tumefarijika. Oh, Mwenyezi mbariki Baba, Muumba umlinde daima. Oh, Mwenyezi mbariki Baba. Baba, Muumba umlinde daima. Leo tumekusanyika vigogo vyote hapa kwa furaha na taadhima kusherehekea jubilei. Mpanga Sekuwela Wabena Mane Mwaga. Oh, Mwenyezi libariki kanisa. Baba, Muumba ulilinde daima. Oh, Mwenyezi libariki kanisa. Baba, Muumba ulilinde daima. Mwisho tunashukuru wageni mbalimbali kuja kuungana nasi kwenye hii jubilei. Pamoja tumefarijika, twasema karibuni sana. Oh, Mwenyezi libariki kanisa. Baba, Muumba ulilinde daima. Oh, Mwenyezi libariki kanisa.
Naitwa Ditram Michael Mwenga, ni diwani wa kata ya Utengule. Karibuni sana wana Mlimba nzima.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mimi kwa majina naitwa Inspector Andrew Maganga. Mimi ni msaidizi wa mkuu wa kituo cha polisi tarafa ya Mlimba.
Kristo. Kristo tumaini letu. Kristo tumaini letu. Ndugu zanguni, mimi kwa majina naitwa Hanji Yusufu Godigodi, ndio mkuu wa wilaya hii ya Kilombero. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia sote afya njema na kuweza kutukutanisha leo kwenye tukio kubwa sana hili. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya serikali kumshukuru sana Baba Askofu kwa kuweza kutualika. Asante sana. Nashukuru sana kwa kuialika serikali nayo kuweza kushiriki kwenye matukio kama haya. Ni matukio mengi sasa nashiriki ya upadirisho ya jubilei, nina furaha kubwa mno. Ninakushukuru sana tena sana Baba Askofu kwa kutambua na kuthamini nafasi ya mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa wilaya na hivyo kuialika kwenye shughuli kama hizi. Ninashukuru sana kwa sababu sisi wote tunafanya kazi zinazowahusu wananchi hawa. Lakini pia kwa niaba ya serikali nichukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu, baba yetu Mhashamu Ibena na watumishi wote, viongozi wetu wa dini wote kwenye parokia mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakidumisha amani, wakiimba hii amani na hivyo kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa na amani na hivyo watu kuweza kuendelea kufanya kazi zao bila tatizo lolote lile. Baba Mhashamu, nakushukuru sana kwa niaba ya serikali, asante sana. Lakini vile vile Baba Mhashamu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wote wa dini zote, madhehebu yote, kwa namna mnavyoisaidia serikali kuweza kufikisha maagizo mbalimbali kwa wananchi. Maagizo mbalimbali yanayotolewa na serikali, viongozi wetu wa dini wamekuwa wakiyafikisha kwa wananchi kwa maana ya kuyatekeleza. Kwa mfano, tumekuwa na agizo la anwani za makazi, tumekuwa na agizo la sensa, tumekuwa na agizo la mwenge na maagizo mengine mengi. Yote haya viongozi wa dini nao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, na tumeweza kuyafanikisha kwa kiasi kikubwa, kwa 100%. Na mimi kama msimamizi wa maagizo haya ya serikali, kwa kweli Baba Askofu, nakushukuru sana. Ndugu zanguni, mimi ninawashukuru sana tena sana kwa namna mnavyoweza kushiriki, kwa namna tunavyoshirikiana katika kutekeleza maagizo ya serikali. Ninawashukuru sana. Hii yote ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwaombeni sana tena sana, tuendelee kushirikiana, muendelee kuipa ushirikiano serikali yenu hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana, anawasalimia sana Wanampanga. Mama Samia anawasalimia sana. Mama yetu ameweza kutoa hela shilingi milioni 740 katika halmashauri hii ya Mlimba kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili watoto wetu wote Ambao wameshamaliza darasa la 7, inapofika mwezi wa kwanza wote waingie darasani kama walivyoingia darasani mwaka 2021. Tanzania nzima waliingia darasani siku moja. Kwa hiyo na mwaka huu, mwakani, watoto wetu Tanzania nzima wataanza form 1 tarehe 1 ambayo itakuwa imepangwa na serikali. Kama itakuwa imepangwa tarehe 10, wote wataanza tarehe 10. Kama ni tarehe 17 kama mwaka jana, wote wataanza tarehe 17. Mama Samia oye! Tuendelee kumuunga mkono na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kiongozi wetu, ndio jemedari wetu ambaye anatuongoza katika mambo mengi yanayotuhusu sisi wenyewe. Ndugu zanguni, msimu wa kilimo umefika. Mbolea ya ruzuku imetolewa na mama. Ni waase tuendelee kujiandikisha kwa ajili ya mbolea ya ruzuku, lakini vile vile tuendelee kulima kilimo chenye tija, kilimo ambacho tuna uwezo wa kukihudumia. Nikisema kukihudumia, maana yake usiende kulima heka 10, uwezo wa kuweka mbolea huna, uwezo wa kupalilia kwa wakati huna, uwezo wa kuweka dawa kupanda kwa wakati hauna. Lima kama ni heka 2 ili uzihudumie vizuri. Uwe na uwezo wa kuweka mbolea, uwe na uwezo wa kupalilia, uwe na uwezo wa kuvuna kwa wakati. Itakusaidia sana wewe, yule atakayelima heka 10 na wewe utakayelima heka 2, kama umehudumia vizuri, utavuna pengine wewe zaidi ya yule mtu aliyelima heka 10. Kwa hiyo ndugu zanguni, tulime kwa wingi. Niwaombe tulime kwa wingi. Msimu wa kilimo umefika, tulime kwa wingi. Tumejionea mama yetu jinsi alivyofungua mipaka na bei jinsi zilivyopanda za mazao yetu. Ni mara 3 ya bei tulizozizoea. Kwa hiyo tulime kwa wingi. Ndugu zanguni, jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la ugonjwa ambao umeibuka kwa nchi zetu za jirani, ugonjwa wa Ebola, lakini kuna ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa Ebola uko kwenye nchi za jirani za Uganda, lakini ugonjwa wa kipindupindu uko huku Malawi. Ukizungumzia Malawi, maana yake unazungumzia Ileje, unazungumzia Kyela, unazungumzia Mbinga kwa maana ya Nyasa, kwa sababu pale mwingiliano wake ni mfupi sana. Mimi nimekaa sana, nimeongoza sana Mbinga mpaka Nyasa, kwa hiyo naijua Malawi, naiona iko pale. Nimekaa sana Mbozi. Wagonjwa kutoka Malawi walikuwa wanakuja kutibiwa Mbozi, wanatibiwa na kurudi. Kwa hiyo sio mbali sana. Ugonjwa huu kwenye nchi yetu haujaingia, lakini ni vizuri kuendelea kuchukua tahadhari zile ambazo zinaweza kupelekea kupata huu ugonjwa. Ndugu zanguni, niwaombe sana tena sana, tuchukue tahadhari za ugonjwa wa Ebola ambao unaambukizwa kwa kugusa na jasho, kugusa matapishi, kugusa mate, kugusa kamasi damu za mtu mwenye ugonjwa huo. Na utakapoanza kuumwa ugonjwa huo, utaona kwamba joto linapanda sana, unatokwa na rashes mwilini, lakini vile vile ukiona umepanda sana, utaanza kutokwa na damu sehemu zote za wazi. Macho yatakuwa yanatoa damu, pua, mdomo, masikio, sehemu zote utakuwa unatoa damu. Tukimwona mgonjwa kama huyo, tafadhalini tutoe taarifa haraka iwezekanavyo ili wataalamu waweze kufika na kuweza kumsaidia. Nirudie tena kama angalizo, nazungumza haya kama angalizo. Ugonjwa wa Ebola na ugonjwa wa kipindupindu haujaingia nchini Tanzania, isipokuwa kwa sababu ya nchi zetu zipo jirani sana, na kutokana na mwingiliano wa kibiashara, mwingiliano wa kindugu, mwingiliano wa shughuli mbalimbali, kwa hiyo kuambukizana ni rahisi sana. Kwa hiyo ombi langu moja ni kuendelea kuchukua tahadhari, lakini jambo la pili kutusaidia kutoa taarifa kwa mtu ambaye mtaona ana dalili za ugonjwa.
Wapendwa watoto wetu wa Kipaimara, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa siku nzuri ya leo ambapo tunaungana na wenzetu wa Mpanga wanamshukuru kwa namna ya pekee kwa kutimiza miaka 100 ya Ukristo katika parokia yao. Tunamshukuru kila mmoja wenu kwa mchango wake katika kufanikisha shughuli hii. Naongezea tu pale ambapo Mheshimiwa Baba Paroko amesema viongozi wa halmashauri parokia Mpanga wote kwa ngazi mbalimbali, waimbaji na wengine wote kwa mchango wenu wa hali na mali ambao umefanikisha na kutufanya sisi tuje na tufurahie. Makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. La kwanza kusikia na kupokea mwaliko wetu wa kuja, na kwa kuja kwako kwa kweli mimi umenitia nguvu sana, kwamba tunapokualika kumbe macho ya huwa usinzii safarini, unaangalia na yale ambayo naona uko tayari kuyahudumia. Makofi mengi sana kwa mama yetu mkuu wa wilaya. Na kama mwenyewe alivyosema, yuko tayari kutumwa, ni wewe na mimi tu kumpelekea taarifa za kweli, lakini za kweli za ushahidi, kusudi azifanyie kazi. Kama si yeye moja kwa moja, kuna viongozi wake wadogo, tarafa, diwani, mpaka taarifa zitamkuta mkuu wetu wa wilaya. Ukiweza kwenda kwake moja kwa moja utapokea, utatupokea. Asante. Amesema ukiweza kwenda kwake moja kwa moja, mlango wake uko wazi na iko tayari kusikia kero zetu. Asante sana kwa hayo. Ndugu zangu, mimi nimepata nafasi ya kuongea mengi kwenye mahubiri na nilijaribu tu kuungana nanyi kuelewa kwanza maana ya jubilei. Ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kukaa na kuangalia tulikotoka, tuliko na tuangalie mbele tunakoenda. Tunamshukuru Mungu kwa nini? Kwa uhai, kwa imani, kwa mengi ambayo ametutendea. Sasa tunamuomba nini Mungu kwa miaka mingine 100, 1000 ijayo? Tuendelee kuomba kitu cha kwanza, tuendelee kusikiliza kile anachotuambia. Tuendelee kumsikiliza Roho Mtakatifu tuliopata kwa ubatizo na kwa namna ya pekee katika kipaimara. Ikiwa tutatii neno lile ambalo Kristo Roho Mtakatifu anaongea kupitia dhamiri zetu, hakika tutakuwa watu wenye msimamo, tutakuwa watu ambao tuko tayari kuhudumia watu, ambao tutafanya yale tu yampendezayo Mungu, na tutajenga kanisa, tutajenga taifa ambalo litakuwa na nidhamu sana. Hayo yote yanaanzia kwa mtu mmoja mmoja, yaanzie kwangu, yaanzie kwako. Leo hii wanampanga kwa kutimiza jubilei hiyo. Neno nitamrudishia nini Mungu kwa ukarimu wake alionitendea? Amueni kuendelea kumsikiliza. Amueni endelea kutii kile ambacho anaongea nani kila siku kupitia dhamiri zenu. Kwa jinsi hiyo mtaweza kuwa watu wazuri na mtajenga sana parokia yenu na jimbo kwa ujumla na taifa letu. Niwashukuru sana wanadekania ya Mlimba, mmekuja kwa wingi katika siku hiyo ambayo tumejipangia. Wanadekania, mkae pamoja, mtafakari, sali pamoja, tule pamoja na tuangalie nini tunaweza tukafanya kwa jimbo letu. Asante kwa majitoleo yenu,